رحمن يا رحمن يا من فوق عرشه مرتفع. رحمن يا رحمن.
Alhamdulillah, alhamdulillah dhul jalali wal kibriya, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu alladhi istafa habibahu litablighi risalati as-sama, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi udhiya fi sabilillahi ashaddu al-idha, wa ala Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala habibina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil asdiqa wal a'da wa ala alihi wa sahbihi ila yawm al-liqa. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Qad intaha al-'am, mwaka ushamalizika, sijui nini tumekifanya, lakini unatakiwa ujitathmini kama alivyosema Sayyidina Umar ibn Khattab, hasib nafsaka qabla an tuhasab au hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hazijahesabiwa. Lakini kabla yote hayo, kuna mambo ambayo yamo ndani ya jamii. Mfano wa hayo ni kama kwamba tunakuta baadhi ya ndugu zetu wa Kiislamu wakisema kwamba mke anapofiliwa na mumewe basi hakuna ruhusa, ama hutoka kauli kwamba ni haramu kwenda kuhudhuria maziko ya mumewe. Mazungumzo haya kayazungumza nani ama mwanachuoni gani wa kutegemewa katika ulimwengu huu? Jambo ambalo limekatazwa ni kulifuata lile jeneza kwa mwanamke. Tena wanazuoni wamekhtalifiana, miongoni mwao Imam Abu Hanifa, wafuasi wake, si yeye mwenyewe. Hayendi wao ndio waliosema kwamba ni haramu kutokana na hadithi ambazo zimekuja kwa Bwana Mtume Muhammad. Lakini al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal hao wote wamejuzisha ma'a karaha fiha, lakini ujuzi kwa hili jambo lipo kwamba mwanamke pindipo anaishi pengine Maskati, mumewe anaishi Marekani, amekufa Marekani, hana ruhusa ya kwenda ama kuhudhuria maziko mumewe. Nani amesema? Na vile vile imeruhusika kwa mwanamke vile vile kumswalia mumewe, ima msikitini ama sehemu nyingine. Muhimu kuchungwa taratibu na nidhamu za Kiislamu. Basi Bibi Aisha akamsalia Bwana Mtume Muhammad, ije kwa sasa hivi. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo sasa hivi yapo. Ama wengine wanasema kwa kauli na kutoa, lakini bila kuleta kauli za marja. Wapi amepata mtu na kutoa hukumu na fatawa kwamba hili jambo ni haramu? Nani alikwambia haramu? Kwa maana nini kilichokatazwa? Tunakuta katika hadithi ambayo imekuja katika Sahihi Bukhari, Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi amesimulia Ummu Atiyah al-Ansariya kwamba nuhina an ittiba'i al-janaiz wa lam yu'zam alaina. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani sahib Fathul Bari alitoa maelezo ya hadithi za Bwana Mtume ambazo zimekusanywa na huyu al-Imam Bukhari. Nini anasema kwamba ai walam yuakkad alaina kama ukida alaina fi ghairi min al-manhiyat, kwa maana hili jambo kweli wanawake wamekatazwa, lakini halijatiliwa mkazo kwamba hili ni haramu. Hapana, ni mkatazo ambao umesisitizwa tu. Kwa sababu gani? Marawahu Ibn Abi Shayba, ma jaa fi Sunan Ibn Majah wa Nasa'i, kwamba Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, yeye nini alikuwa anafanya siku hiyo? Mtume alikuwa katika janaza, Sayyidina Umar akamuona mwanamke anafuata ile jeneza. Sayyidina Umar akampigia kelele, malak ayuha mraat. Mtume akaisikia ile sauti ya Sayyidina Umar ibn Khattab, akamwelekea Sayyidina Umar, nini akamwambia? Daa, muache ya Umar, muache. Watu hawa wakaendelea kuzika. Hii ni dalili tosha kwamba hakuna ubaya wowote, muhimu pachungwe sharti za mwanamke pindipo anapotoka. Ni kweli mwanamke anapofiliwa na mumewe tu, eda tayari inaanza hapo, kama ilivyokuja katika Suratul Baqara aya 238, miezi 4 na siku 10, lakini haina maana kwamba yeye asitoke. Ruhusa hiyo ipo, aenda kamswalie au kuhudhuria kupo, kufuata kama wanavyopeleka wanaume kwenda kuzika, lile ndio jambo ambalo limekatazwa. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, hili si jambo ambalo sisi tunatakiwa tuwafanyie tashdidi wake zetu ama wale ambao wameoa. Watukufu wa Kiislamu, kuna makundi mawili. Ama kundi la mwanzo, kuna watu amali zao zitakwenda kuorodheshwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na, naweza tukasema kwamba ni upuuzi ambao wameufanya katika siku za nyuma. Mwenyezi Mungu anasema, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Yauma tajidu kullu nafsin, nafsi yoyote itakuja mbele ya Mwenyezi Mungu, shahada zake zitasogezwa mbele yake.
Ataangaliwa huyo kapata division 1 ama 2 ama 3. Ukipata division 1 wewe utakuwa minal faizina, katika watu ambao wataelekea peponi. Ama division 0 kama wanavyosema watu wa sasa, wewe tena usijihesabu utaelekea wapi, ni motoni tu. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao, kwa sababu mwaka tayari ushamalizika na hii ndio Ijumaa ya mwisho ya mwaka huu. Kwa hivyo utajiangalia wewe mwenyewe nini umekifanya katika siku zilizopita. Ulikuwa unadhulumu watu, unadhulumu aitamu, unachukua mali za watu pasi na haki. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunatakiwa kujitathmini, ndugu yangu wa Kiislamu. Mwaka ushamalizika. Ama kuna baadhi ya watu wanapiga mambo ya kheri. Kuna dua huwa inasomwa mwanzo wa mwaka ama mwisho wa mwaka, hatukatai. Si kila dua ambayo hajaiomba Bwana Mtume kwetu sisi ndio haramu kuomba, hapana. Wanazuoni wa kushiba miongoni mwa Sayyid Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayhi ana dua ambazo mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka. Hatusemi kwamba hizi hadithi amezipokea kwa Bwana Mtume, lakini wanazuoni ameziweka. Wal ulama warathatul anbiya, sisi tunakubali, tunafuata. Bila shaka hawafanyi upuuzi katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna kizuizi chochote kukusanyika mkamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepusheni shari za mwaka uliopita ama mwaka unaokuja. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kutokana na hayo. Na vile vile hatuwezi kumweka sawa yoyote, sisi tunamtaka. Ikiwa Bwana Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, huwezi ukamweka sawa ije kwa mimi na wewe. Sisi kazi yetu kufikisha tu, kufuata na kutokufuata hiyo ni yako wewe. Allahumma nahnu qad ballaghna, sisi tumekufikishia. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi min idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Muhammad ibn Abdillah ومن بآثره اكتفى وعلى آله وصحبه الوفاء. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. أيها الأخ، قد متعك الله بنعمة الوقت لتغتنمه في مرضاة الله، ولكنك ضيعته في الملاهي، قد ضيعته فيما لا يرضي الله ولا رسوله، فكنت مغبونا محسورا. أولم تسمع ما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم حينما قال: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. فأين نحن أيها الإخوة؟ هجرت القرآن، هاجرت الذكر، هاجرت الصلاة على النبي محمد، وأنت قادر على إتيانها، فماذا تنتظر بعد ذلك؟ منعت حقوق الفقراء، منعت حقوق المساكين، منعت حقوق الأيتام، ثم بعد ذلك ترجو أن يوفيك الله بالأجر الكامل. هذه من الحماقة أيها الأخ. فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. هذا وصلوا وسلموا على من أمرت بالصلاة عليه تشريفا وتعظيما تكريما، فقال مخبرا قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم وبارك على محمد سيدنا محمد كما صليت سيدنا ابراهيم سيدنا ابراهيم وبارك سيدنا محمد سيدنا محمد كما باركت سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن صاحبه الشفيق وخليفته هذا التحقيق امير المؤمنين سيدنا ابي بكر الصديق، وعلى الفاروق الاواب الناطق بالصواب شهيد المحراب امير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين من استحت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى باب المدينة بيت بني خالد الماوي مشارق المغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى السيدين سيدنا الحسن والحسين الأعلام المطهرين رسول الأجناس سيدنا الحمزة سيدنا العباس، وبقية أزواج المصطفى وسائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بثلاث وينهى عن ثلاث: يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
لا فرقت همي ولا خلي جفوني تجتمع، لا لا فرقت همي ولا خلي جفوني.